Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka _255 au sio? Yeah, na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment bwana tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Na siku ya leo bwana nipo na mzee mzima hapa NELLOW PANNY, okay, artist kutokea pale mjengoni. Wapi vipi? Genge Stars Music. So tutaishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo hukuyajua before. Mzee, mambo vipi?
Safi sana.
Kama kaa.
Yeah.
Nishe vipi?
Ah, kabisa.
Poa.
Kabisa.
NELLOW PANNY.
Mzee Baba.
Mzee baba.
Chuki.
Kama inavyosemekana kuna kazi ambayo mnaenda kuiandaa hivi soon, okay? Hapo before kuna kazi ambazo mliziachia kaza wa kaza na ni kazi ambazo zilienda sana mjini. Kwanza niwape hongera kwa hilo.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Labda next project ambayo mnaenda kuiandaa mnaenda kufanya na msanii gani?
Ya, si tuna collaboration ambayo tunaandaa Moda pamoja na Bebero Nyago. Ya, maana hatujaposti, hatujaachia. Ila soon hivi tu inatoka.
Lakini kazi yenyewe mshaingia studio na mkaifanya ikamalizika vipi?
Tushamaliza kila kitu, yani ni mambo tu ya kuposti.
Okay, mshamaliza kila kitu.
Kila kitu.
Na itaishia hapo hapo kwenye audio au mpaka video itapatikana?
Endelea hadi video.
Mpaka video.
Ya.
Kuna kazi ambayo mliwahi kufanya na Emoda, okay, tunasema in back days au siku zilizopita, sawa? Na sijui ilienda kwa jina gani, Edude kama sikosei.
Ya, kidude.
Kidude.
Ya.
Sasa kipi ambacho kimekushawishi kutokea kupenda au kufanya kazi mara ya pili na Emoda?
Oh, ko Moda ni mtu ambaye anajielewa, anajua nini anafanya. Ko yani ililazimika sana tufanye naye mara pili ko angalia gisi tutateka tena soko. Ya, vitu kama hivyo. Maana muziki ni biashara bro, wasikudanganyi. Muziki tunasaka hela.
Nataka hela.
Ya.
Tukiachana Emoda umefanya na Nyago, labda ni kipi ambacho umetofautisha kwa Nyago na mastaa wengine ambao ushawahi kufanya nao kazi?
Ya, yani tulipoteka hapo tuliona ya Moda na Nyago tukiwaweka wawe sehemu moja kwa tutateka kwanza, tutateka kabisa. Maana haijawahi kutokea kempo hapa kufanya Moda na Nyago. Kwa haijawahi kutokea, si ndo wa kwanza, na nikizani tu watu wanaisubiri sana kwa hamu hiyo. Ya.
Inaonekana huku nyumbani nini watu wanakuelewa, maana naona una kijiji hapo nyuma.
Ya, si unajua tena NELLOW PANNY.
Bwana wanakuelewa.
NELLOW PANNY ya.
Okay. In back days kuna picha ambayo ilionekana kwenye mitandao ya kijamii, aliposti Nyago Man ambaye ni CEO wa Grand Music, okay, akiwa amevalia sketi pamoja na sidiria. Labda kwa upande wako hii ilikusound vipi, ulipokeaje?
Ah, mimi kwa upande wangu haijanipendeza, haijanifurahisha kabisa ya. Mimi kama mimi yani. Ya, maana ni kama vile ana upushi ushoga. Ko mi kile kitu no haikuniingia kabisa.
Na ukiangalia ni kama anapush ushoga na kuna kazi ambayo mnaenda kuifanya, okay? Labda kwa upande wa location nini, wakati mnashoot video unaweza kumpangia mavazi au vipi?
Mimi naweza nikampangia na nisimpangie. Kwa nini mpangie na nisimpangie? Ko kuna vitu vingine, maana location ya kwangu mimi, video ni ya kwangu, nafanya nini mimi najua ndo nafanya hivi, kwa nampangia bro na nini inawezekana uvae hivi. Ya, kwa kuna vingine anajipangia mwenyewe, maana ni brother yule. So unajua tena, yani brother ni brand, kwa vyote. Kwa vitu kama hivyo yani.
Labda tuongelee issue ya malipo nini ya masela ambayo alipata pale, maana exclusive ya kwanza ambayo tuliwahi kufanya tukaongelea issue ya collaboration ambayo mlifanya na Emoda, okay? Ulidai kuwa Emoda mlimlipa 600,000. Labda kwa msimu huu hapa Emoda amekula shilingi ngapi afu Nyago amekula shilingi ngapi?
Moda kwa sasa kwanza mwenyewe alipanda brand tulimpa 800,000. Moda tulimpa nani Bebero tulimpa 1,200,000 kufanya ya paka video yani.
Milioni 1 laki. Kuanzia audio mpaka video. Na labda ni kipi ambacho kilikushawishi sana umchukue Nyago ushinde kumchukua Follow na wasanii wengine? Maana tunaelewa hapa brand zinakuwa ni nyingi.
Ko naweza nikasema follow me wa simkubali sana kivi.
Umkubali.
Ya, simkubali follow.
Kwa nini?
No, simkubali tu. Maana sijui anafanya nini. Sijui yani mimi sionagi kazi yake mimi. Ya.
Unajua anafanya nini?
Ya, mimi sijui anafanya nini.
Kuna blaza mmoja ambaye niliwahi kukutana naye kwenye mtandao wa kijamii akaniambia bana, wale madogo wa Genge Stars Music wanafanya vizuri, lakini ni madogo ambao wanafanya sana mziki wa kiki. Hii iko poa.
Ya, inawezekana maana si biuni, si ni biuni kweli yo. Ya, tunajua tunafanya nini. Si hatuimbi kwa ajili tujue nini. Tunatafuta hela. Tunatafuta hela bro. Yeah.
Ana labda baba na mama nini wameruhusu kufanya mziki?
Of course.
Wameruhusu.
Yeah.
Nywele nywele hiyo kusuka nini wala asielewi.
Kawaida bro.
Hawajazingua.
Ah, hapo ni lazima azingue zingue, ila mambo tu yatakaa vizuri, mambo yataeleweka ya.
Hebu tuongelee tattoo ambazo nazo hapo, maana hapo naona kuna tattoo kibao, nashinda kuelewa tafsiri zake nini.
Ya, hapa na tattoo ya Starboy na tattoo ya sijui logo yangu ya mziki. Ya, maana hii tattoo ni zamani sana mimi niliweka hapa, maana nilikuwa na kitu fulani nilikuwa nalenga. Ya.
Why tattoo ya Starboy?
Starboy na
Tunaelewa Starboy Wizkid.
ya.
No, so tukiachana Wizkid, mimi ya kwangu kwa ina maana yake mimi.
Ina maana yake.
Yeah.
Unataka kumaanisha nini kupitia tattoo?
Ya mi tattoo yangu hii, yani kuna kitu fulani ambacho mimi nilijifunza.
Jaribu kuangalia watazamaji wa Alobo Vibes.
Ya, yani kuna kitu fulani ambacho mimi nilijifunza kupitia huyo huyo Wizkid. Ya, vitu kama hivyo yani.
Kupitia muziki nini?
Ya.
Ukawa unamuelewa.
Ndio.
Lakini tukiachana tattoo ambayo ina neno la star, ina emoji ya muziki, sawa? Huko huko chini kuna tattoo fulani ambayo ina logo kama ya Bluetooth. Why?
Ya, Bluetooth.
Kwa nini Bluetooth?
Yani kwa wazi muda wote.
Wazi.
Ya.
Kupitia Alobo Vibes TV una jambo la kuambia watazamaji?
Naweza nikwambia tu wasubiri kitu kinakuja. Yani kitu kipo moto sana, kinatokota yani. Ya, kinakuja hivi soon tu tunakiachia hapa. Ya, nikizani kitaumiza sana hicho.
Itaumiza sana.
Kabisa yani.
Pia nitatamani umwambie my bro from another mother ambaye ni CEO au tuseme ni manager wa kundi lenu ili, maana yule bro ana moyo safi sana. Sijawahi kuona mtu kama yule. So nitatamani uambie jambo lolote au umwambie boss mwenyewe neno lolote, nitatamani sana.
Ya, yani mimi naweza nikamwambia tu tunashukuru. Yani kwa upande wangu mimi nashukuru sana sana tu, maana bila yeye yani sijui kama mimi ningekuwa nani kwa sasa hivi. Yani ameonyesha kwa watu kwa mimi ni NELLOW PANNY na nitazidi kuwa kwa mimi kama mimi yani. Tukaona hivyo. Nataka kuambia watu mwakani huko sisi tuna toboa DRC, tunafika pale tu.
Mnatoboa DRC.
Tunashoka bambi sana pale.
Kuna show mnaiandaa.
Ya.
Mnaenda kuifanya DRC.
Ya.
Kuna mapinduzi makubwa.
Ya pale maana tutakutana kina sijui Asadi Baba wanaita huko Agave. Ya, tutakutana nao kina nani Benadi, sijui Benadi huyo. Ya, tunakutana nao.
Itakuwa ni mwakani mwezi gani?
Mwezi kama sijadanganya hivi mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
Mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
Ya.
Labda ni tofauti gani ambao Genge Stars Music mtaibuka nao pale DRC?
Ya, maana pale tushateka kule tuna soko kubwa. Tuna soko kubwa, tunasikia hata skendo huku nini. Ya, kule kwa tukifika tu tutapokeleka vizuri, tutakuwa vizuri, tutaishi vizuri, hakuna kitu ambacho kitatuzuia sisi. Ya, vitu kama hivyo.
Asante sana.
Asante sana.
Alafu muite hata dogo mmoja nini ambaye unamuelewa, ambaye anaweza kaimba kidogo kazi zako kama nazielewa.
Kuimba, wewe dogo njoo.
Njoo, njoo, njoo. Mambo.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Waangalia watazamaji wa Alobo Vibes TV. Kwa majina unaitwa nani?
Naangalia Jafari Omar.
Jafari Omari. Unamkubali sana huja?
Namkubali sana.
Wimbo gani ambao unauelewa kwa msewa?
Ule kidude.
Kidude. Unaweza kaimba kidogo? Okay, tuenzetu basi.
Shobolo na chama.
Aha.
Shetonyoro na shogo.
Ehe.
Ncheni sana.
Ehe.
Shetonyoro.
Mpaka hapo umeua au sio?
Na ile ingine kidude.
Ah, okay. Alkadoji Kidude.
Kidude cho, kidude cho, kidude cho, kinaokotwa kidude cho.
Unakuwa ni unyamwezi sana au sio? Yes, asante sana mwanangu. Labda wewe kama NELLOW PANNY, okay, unajisikiaje watoto wanakariri, yani wanapokariri kazi zako, wewe unajifeel vipi?
Mimi ni raha tu, maana ni lazima. Ya, ni lazima maana.
Penda sana kitu kama hicho.
Ya, maana ni maunyama tu, full maunyama nini, si unajua tena.
Asante sana kwa shout out, au sio?
Asante sana. Asante.
Unyamwezi. Poa.